PM Sports News, Kibu Dennis arejea mazoezini wakati Simba ikijiandaa dhidi ya Horoya Jumamosi hii. Faisal Salum aitwa Taifa Stars kwa mara ya kwanza ingawa hachezi mpaka hivi sasa. Casemiro kukosa mechi 4 baada ya kupata kadi nyekundu. Na mtazamaji, karibu katika PM Sports News, mtazamaji wa PMTV, na kubwa zaidi tukianzia na taarifa zetu za michezo za hapa nyumbani, ambapo kikosi cha Simba Sports kimeingia kambini hii leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Horoya katika ligi ya mabingwa barani Afrika Jumamosi wiki hii katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam maarufu kama dimba la Mkapa, ambapo katika kikosi hicho mchezaji wake aliyekuwa majeruhi Kibu Dennis amejiunga na wenzake kwa ajili ya mechi hiyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, afisa habari mkuu wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema wapinzani wao Horoya watawasili Machi 17 Ijumaa, huku waamuzi wa mchezo huo wote wakitokea kule Egypt ama Misri watakuwa wakipuliza kipenga katika mchezo huo. Taarifa zaidi na Ahmed Ally ambaye anafafanua maandalizi ya mchezo huo.
Taarifa njema alafu njema tena alafu njema tena ni taarifa ya urejeo wa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Den ambaye aliumia katika mchezo wa kule Uganda, akaukosa mchezo wa marudiano wa Vipers hapa na amekosa mchezo wa Mtibwa Sugar juzi Jumamosi, lakini taarifa ni kwamba Kibu Dennis ameshapona, yuko fiti kwa 100%, na kwa mantiki hiyo ni kwamba anaanza mazoezi hii leo na wenzie kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Horoya. Ni taarifa ya kufurahisha kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anafahamu ubora aliokuwa nao Kibu D, namna ambavyo ameimarika kwa siku za hivi karibuni. Lakini kumbuka tunakwenda kucheza na Horoya, watu fulani magiant hivi wagumu wagumu. Kwa hiyo anahitajika mtu kama Kibu Deng pale mbele kwa ajili ya kuwakimbiza, kuwasumbua na wengine waje wafunge kiulaini.
Kwingineko, klabu ya Yanga imesema mchezo wao ujao dhidi ya Monastir utakuwa wa kufa na kupona ili kupata ushindi wa kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika Jumapili hii. Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, mkuu wa idara ya habari ya klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema maandalizi yote yanaenda vizuri kutoka kwa viongozi na benchi la ufundi, lakini pia matokeo ya mchezo wao wa jana katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ndio ambao wameonyesha wachezaji wakiwa na nia pia ya kufanya vizuri Jumapili katika mchezo wao dhidi ya Monastir. Huyu hapa Ally Kamwe.
Kwa sababu mchezo huu kwa zaidi ya 75% umeshikilia hatima yetu ya kwenda robo finali. Tunasema 75 kwa sababu tuna mechi nyingine ya away ya Lubumbashi. Lakini mchezo huu wa nyumbani kama inshallah tukafanikiwa tukashinda, maana yake tumekata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Hatua ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans amekuwa akiiota kwa muda mrefu.
Tukiondoka huko Jangwani, tuelekee pale katika viunga vya shirikisho la kabumbu Tanzania TFF, ambapo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche ameita wachezaji 31 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo miwili ya kufuzu AFCON 2023 dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Baadhi ya wachezaji walioitwa wazoefu ni pamoja na mlinda mlango Aishi Manula, Mzamiru Yassin na Beni Kakolanya, wote hao kutoka Simba. Lakini pia upande wa Yanga akichomoa chomoa baadhi ya wachezaji kama Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na Faisal Salum Feitoto, ambapo gumzo limekuwa ameitwa kikosini akiwa bado hayupo katika kikosi cha Yanga. Lakini pia kuna Simon Msuva ambaye anakiputa kule nchini Saudi Arabia pamoja na Mbwana Samatta akitokea kule katika ligi ya Ubelgiji katika klabu ya Genk. Stars itaanza kampeni zake Machi 24 Kampala atakapowafuata Uganda, na ushindi katika mchezo huo unaweza kufufua matumaini kwa ya hadi sasa, lakini mashabiki wengi wamepigwa na butwaa baada ya kuachwa mabeki wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Stars itaanza kampeni Machi 24 kule Kampala nchini Uganda, na ushindi katika mchezo huo unaweza kufufua matumaini ya Stars hadi sasa ikiwa ina alama moja katika mechi mbili za kundi F lenye timu za Algeria vinara wakiwa na alama 6, Niger nafasi ya pili alama 2, pamoja na Uganda na Tanzania zote zikiwa na alama 1 katika nafasi za 3 na 4. Naam, tuelekee katika habari za michezo kimataifa hivi sasa, ambapo kiungo wakati wa Manchester United Casemiro anakabiliwa na adhabu ya kufungiwa michezo minne baada ya kupokea kadi nyekundu ya moja kwa moja wakati wa sare ya bila kufungana Jumapili hii dhidi ya Southampton katika ligi kuu ya soka nchini England. Awali Mbrazil huyo alipewa kadi ya njano na mwamuzi Anthony Taylor kwa kumchezea vibaya kiungo wa Southampton Carlos Alcaraz katika kipindi cha kwanza.
Awali Mbrazili huyu alipewa kadi ya njano na mwamuzi Anthony Taylor kwa kumchezea vibaya kiungo wa Southampton Carlos Alcaraz katika kipindi cha kwanza, lakini ilipandishwa daraja na kuwa nyekundu baada ya VAR kumtaka mwamuzi kuangalia kiundani tukio hilo lililopelekea kadi nyekundu ya moja kwa moja. Casemiro atarejea kikosini mnamo Aprili 15 watakaposafiri hadi Nottingham Forest katika ligi ya Premier, lakini marufuku yake haijumuishi mechi za Europa. Kwa hivyo atapatikana katika mechi ya Alhamisi ya ligi ya Europa dhidi ya Real Betis ya kule nchini Uhispania. Tukibaki hapo hapo nchini England, ligi kuu ya soka nchini humo imeendelea mwishoni mwa wiki iliyopita na kushuhudiwa vinara wa ligi hiyo Arsenal ikiendelea kujikita kileleni kwa alama 5 tofauti baada ya kushinda mabao 3-0 dhidi ya Fulham. Pia Manchester City iliwachukua hadi dakika 78 kupata goli pekee la penalty likifungwa na Erling Haaland kuweka kambani mpira. City kuendelea kuifukuzia Arsenal kwa tofauti ya alama 5 pale katika nafasi ya pili. Liverpool ilizuia harakati zake za kuingia na nne bora baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Bournemouth, ili hali Leicester City wakichapa nyumbani 3-1 na Chelsea. Tottenham Hotspur wakiwachapa Nottingham Forest bao 3-1, ili hali Newcastle United wakiwachapa Wolverhampton bao 2-1. Moja kwa moja tuelekee kule nchini Hispania. Klabu ya Real Madrid wamesema kwamba wataunga mkono kesi ya ufisadi ambayo inakabili Barcelona kuhusiana na kufanya malipo kwa mwamuzi wa zamani ambaye yupo katika kamati ya waamuzi. Taarifa iliyotolewa na klabu hiyo baada ya kukutana siku ya Jumapili imesema kwamba Real wako tayari kutetea maslahi yao endapo watafunguliwa kesi viongozi wa Barcelona. Waendesha mashtaka wanadai kwamba Barcelona ililipa euro milioni 8.4 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 20 za Kitanzania kwa Jose Maria Enrique na kampuni yake kama malipo, ambapo waamuzi hao walipewa hizo fedha na kuipendelea Barcelona katika baadhi ya michezo yake, mashtaka yakielezea hivyo. Lakini Real imesema kwamba ina imani na mkondo wa kisheria utalinda maslahi yake katika kesi hiyo na watajitokeza mahakamani wakati wote ambapo hakimu ataitisha kesi hiyo ya ubadhirifu ambayo Barcelona wanakabiliwa kuhusiana na maamuzi ya uwanjani. Kwingineko, timu ya taifa ya vijana ya Senegal ilishinda majirani zao Guinea bao 2-0 Jumamosi na kushinda kombe lao la kwanza kabisa la kombe la mataifa Afrika chini ya umri wa miaka 20 ama under 20. Mabao kutoka kwa forward Suleimana Faye na kiungo Mamadou Kamara katika mji mkuu wa Cairo kule Misri yaitosha kabisa kuihakikishia Senegal ushindi dhidi ya mahasimu wao wa huko Afrika Magharibi. Kikosi hicho cha Simba wadogo wa milima Teranga kiliweza kumpata mchezaji nyota wa mashindano hayo ambaye ni Lamine Camara aliyeibuka mchezaji bora wa mashindano baada ya kuwa msaada mkubwa katika kutengeneza nafasi za mabao katika kikosi hicho cha Simba wa Teranga wadogo ama timu ya taifa ya Senegal. Na tukimaliza, Rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Dr. Patrice Motsepe Jumapili hii alitumia saa chache kukutana na wafanyakazi wa utawala wa CAF katika makao makuu ya shirikisho hilo kule Cairo nchini Misri. Katika mkutano huo ulijadili na kuzingatia mambo kadhaa yanayohusu ustawi wa wafanyakazi na hatua za kuchukua katika kuendesha ufanisi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hiki kilikuwa ni kikao cha ufuatiliaji wa mazungumzo kadhaa ya mara kwa mara kati ya Rais Motsepe na wafanyakazi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Huo ndio utendaji ambao kiongozi wote anatakiwa awe anaufuatilia ili kujua kazi inakwenda. Ndio kitu ambacho Motsepe anakifanya ndani ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na ndio mwisho wa habari zetu za michezo katika PM Sports News, na hapa ndio video yetu ya hii leo. Na mtazamaji wa PMTV, ndio mwisho wa PM Sports News. Baada ya kuona video yetu ya leo, nafikiri umeburudika na umecheka vya kutosha. Na usikose kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao yetu ya kijamii kule Twitter, Facebook pamoja na Instagram, lakini pia TikTok kwa jina la PMTV TZ. Na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo hapa hapa PMTV. Bye bye.